Bwana mtazamaji wa Sport Mtaa, karibu sana tuzungumze masuala ya kimichezo na mimi Sike nikiwa na Madam Jackie, tuko kisiwani Zanzibar kwenye harufu ya karafuu, tunanukia uturi, mambo mazuri sana. Kuna laini moja ya Farid Kubanda FDQ anasema ni bora ningeumbwa nyoka, ningeavua magamba, milele nisingezeka, hip hop ingeendelea kutamba, maua unyauka, story wisha. Hii inamaanisha sisi tunapita. Nipo na Abdalla Van Migomba,
Van Deborah Fernandez Mavambo,
shabiki wa kutupwa kabisa wa Simba, lakini shabiki wa kutupwa kabisa wa Deborah Fernandez Mavambo na Joshua Mutale, mwanachama halali na kiongozi kijana wa klabu ya Simba.
mwanachama halali kabisa,
Tunakwenda kuzungumza naye, mjumbe wa wanachama na bado nafasi yako naiona kubwa, tuseme hayo mengine, muda upo.
mjumbe wa wanachama.
Fadlu Davids anarudi kwenye ardhi ya asili Afrika Kusini, lakini ardhi hiyo anayorudi ndo ardhi ambayo Simba aliumia mara mbili dhidi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Wengine wana hofu kuona kwamba Simba anarudi kwenye njia ngumu. Wewe ni mshabiki wa Simba na unajua mpira, safari ya Fadlu kurudi nyumbani kwenda kuipigania Simba kwenye mchezo wa duru la pili nusu fainali, unaiona inakuwa nafasi safari ya namna gani? Karibu
Unaweza ukarudi nyumbani wakati umetoka shule uko form 4. Ni tofauti na unavyorudi nyumbani wakati umetoka shule umemaliza chuo kikuu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tunarudi South Africa tukishakuwa tuko matured. Haturudi tena kwa level ile ya robo finali. Sasa hivi tunakwenda tunarudi kwa ajili ya kutafuta kwenda final. Na nadhani timu yote ambayo iko inakwenda kwenye finalist ina mbinu tofauti. Kwa sababu kila unavyoenda stage moja kwenda stage nyingine una mbinu zake. Lazima uwe na strategy tofauti. Of course mimi naamini Fadlu ni kocha kijana, Fadlu ni kocha mzuri sana. Ameikuta Simba ikiwa ina charge taratibu, ameingia Simba, ameingiza vitu vingi, amebadilisha. Alikuwa ame struggle kupata kikosi cha kwanza, nafikiri sasa hivi ameshapata kikosi cha kwanza na ujio wa Mpanzu na huyu nani huyu
Ateba.
No, achana na Ateba. Ujio wa Mpanzu na hawa wachezaji waliokuja dirisha dogo kina
Za dirisha dogo sana sana Simba ameleta Mpanzu tu.
Mpanzu, ya of course Mpanzu na ujio wa Kamara kuja kureplace nafasi ya kina Aishi Manula na nani, umeongeza kitu.
Yes.
Kwa hiyo Simba inakwenda South Africa, sio Simba ile. Simba inakwenda South Africa ni Simba ambayo ikiwa na wachezaji ambao ni very maturity. Ukimzungumzia ile Mpanzu, ukija ukimweka Fabrice Ngoma, ukija kuweka Musa Kamara, ni wachezaji ambao tayari wameshakuwa na exposure kubwa sana katika mashindano ya Afrika. Na wachezaji wengi wa Simba wako national teams ambazo zinacheza hizi nani mashindano ya yani ya timu zao za taifa, national team level. Kwa wachezaji wengi wana uzoefu, na ukiangalia Fadlu ni kocha ambaye moja ya makocha ambao mimi naamini wanajua kusoma mchezo ni Fadlu. Isipokuwa sijui kuna tatizo gani, lakini mimi naamini Fadlu anajua kusoma mchezo, ingawa naamini tu level ya wachezaji wa Simba, wachezaji wengi sio wale, yani katika kikosi chake hana kikosi kile kipana cha wachezaji. Ndio maana mara nyingi sana anakuwa mgumu kufanya sabu, kwa sababu ana kikosi kile cha wachezaji ambao yeye anawaamini hawa watamfanyia kitu na hawamwangushi. Isipokuwa kuna wachezaji wale ambao anawapanga, kuna muda wanafanyaje, wanachoka. Ndio maana muda mwingine yani wakishachoka wale wenzetu wakifanya nani lakini sasa hivi namuona Fadlu anabadilika, anafanya sabu kwa wakati na anaona ameshaanza kuamini baadhi ya nini ya wachezaji wake. Kwa hiyo mimi naona Fadlu ana nafasi kubwa sana, na Fadlu ni moja ya makocha ambao wana game plan nzuri ya ugenini. Yeah.
Ukirejea michezo gani ya ugenini ambao unasema mchezo
Mechi na Al Ahli Tripoli alienda kule, alijitahidi, alipanga wachezaji wengi sana mabeki na aliwapa majukumu. Uzuri wa Fadlu, akimpa mchezaji majukumu lazima afaje akayatekeleze, kwa sababu nakumbuka alimpa majukumu Edwin Balua, Kevin Kijili, na walienda kufanya kazi ambayo faje aliwatuma. Kwa hiyo naiona mechi ya safari ya South Africa, either Simba anaweza kuvuka kwa goli moja au Simba akapata goli lingine kule.
bana, tumepata uchambuzi wa kina kabisa kwamba Fadlu anarudi Afrika Kusini, lakini yeye hana hofu kwamba Simba alishapoteza na Orlando Pirates pale kwa mikojo ya penalty. Nakumbuka Inonga alikosa penalty mpaka akatetemeka mikono, lakini Jonas Mkude, lakini Unaona Kaizer Chiefs alimpiga Simba 4 pale kabla ya Dar es Salaam, naye Simba kupata goli 3, Simba kaondoka.
Jonas Mkude kosa penalti ya kwanza.
Hizo ni timu mbili ambazo za Afrika Kusini zina rekodi mbaya na klabu ya Simba. Lakini kitu cha pili ambacho kinasemwa, eneo la ushambuliaji bado watu wengi wanaozungumza kusema bado wanakosa, yani wanakosa kusema Simba na mshambuliaji wa daraja kubwa sana ambaye angeweza kuisaidia Simba kumaliza matukio mengi ya uwanjani. Leo tumemwona Mukwala, mechi ya nyuma alicheza pia Mukwala dhidi ya Waarabu, Ateba ameingia kipindi cha pili. Unafikiri hili ndio eneo ambalo linatakiwa liwekewe nguvu zaidi, dirisha kubwa likifunguliwa?
Mimi nafikiri yani hata washambuliaji waliokuwepo sio wabaya. Maanake hao ndo wametufikisha semi final. Umeona? Kwa hiyo ukisema kwamba washambuliaji sio wazuri unaikosea heshima Simba. Kwa sababu hawa ndo washambuliaji ambao wamefikisha semi final Simba, na bado Simba haijatoka. Bado Simba inaongoza kwa goli 1-0. Manake goli limefungwa tena na nani? Na mshambuliaji. Umeona, namba 10 Jean Charles Ahoua. Duniani kote tunakosa magoli. Ulishuhudia mechi juzi ya Real Madrid na Arsenal. Mshambuliaji mkubwa kabisa duniani wa gharama kubwa Kylian Mbappe alikosa magoli mengi ya wazi. Kwa hiyo inafikiri pia inategemea pia unaamkaje pia. Ateba sio mchezaji mbaya, Ateba ndo ametufanya kwenye makundi, si tumevuka. Na Ateba, ujio wa Ateba alivyokuja tu mechi na Al Ahly Tripoli, yeye ndo alotufungia akatupeleka makundi. Na bado kwenye makundi Ateba alifunga goli dhidi ya wale watoto wagumu wale wa no, hawa kunani Bravo. Wale watoto wagumu sana kwao, tena kushinda hata Stellenbosch. Na alifunga goli akiwa na majeraha. Mimi nafikiri kuna muda tu upepo unapita. Hawa wachezaji pia ni binadamu, pressure ya mechi, pressure ya namba kwenye timu, kwa sababu sasa hivi ushindani umeongezeka. Alafu kingine kinachowafanya hawa wachezaji wanakuwa na purukushani, mashindano yanapofika hatua hizi ngumu ngumu, kila mtu anakuja kutaka kuonekana na yeye. Kwa hiyo hizi ahadi pia ambazo wanapewa wachezaji zinawapa pressure wachezaji. Unajua mchezaji anakuja anaambiwa, bwana leo ukiingia finali kuna bilioni 1, atakayetoa assist, atakayefunga na milioni 3. Mtu anamnyima mwenzake pasi. Mimi nafikiri pia kingine wachezaji wao wanapewa ahadi kwenye mechi zote ili waje kuona ahadi ni kitu cha kawaida. Na kama unataka kuisupport timu, isupport from the beginning until to the end. Lakini unapoibuka huko sasa hivi ukaambia sasa kuna bilioni mara kuna hivi, wachezaji unakuwa na hapa pressure. Kwa hiyo anakuwa anataka kufanya kitu extra, anajikuta anafanyaje? Anakosea. Kwa hiyo mimi nasema washabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla waendelee kuheshimu taaluma za watu, waheshimu professionals za makocha yetu, waheshimu wachezaji, kwa sababu hauwezi kuwa na timu ambayo iko nusu finali ukasema timu haina washambuliaji. How comes timu ile imefikaje kwenye nusu finali? Kukosa magoli ni sehemu ya kawaida. Kuna timu bora ambazo zilikuwepo zina washambuliaji wa bora ambao unawajua wewe, ambao kwenye mechi moja walifunga goli 5, hazipo.
Kila kitu kilichonituma mtazamaji nimekuja kukiuliza. Kuna wimbo mwingine leo nataka kukupa mistari. Kuna wimbo mwingine unaitwa Mtazamo. Unasema kuna kurap na kurapa, katuni tungo tata, wapi ulipowekaka, umechagua kuwa mtumwa ili utoe promo kuuza. Chao chao isike hapa.
Derbies and City are in front. Kevin De Bruyne.
Chilunda mwaga cross majanga. Oh!